Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Ikiwa siku ya leo tutakwenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Ifahamike Simba Sports Club tunaona wanafuraha kurejea mchezaji Clatous Chama ambaye siku ya jana aliweza kuonekana aliweza kuungana na wachezaji wenzake katika kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Chama aliweza kukosekana katika michezo mitatu ya Simba ya huko nyuma ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukienda kuongelea mchezo wa Simba dhidi ya Namungo, mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting na mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Na siku ya jana Chama aliweza kuonekana akiungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City. Lakini kuna taarifa nyingine mbaya, na hili ni pigo zito kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia Simba inaundwa na wachezaji wale tuliowazoea wa kikosi cha kwanza, lakini siku ya leo golikipa Aishi Manula ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Na taarifa hizi zimeweza kutolewa na Patrick Rweyemamu, meneja wa klabu ya soka ya Simba. Ameweza kuthibitisha Aishi Salum Manula ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City kutokana na kuwa majeraha. Sambamba na mchezaji Aishi Salum Manula kuonyesha kiwango safi sana dhidi ya mchezo wa Polisi Tanzania. Tunaona kuna save mbili aliweza kuzifanya, save hizo zilikuwa za maana, huenda Simba wangeweza kupoteza ama kutoa sare dhidi ya Polisi Tanzania. Na amekuwa na kiwango kizuri katika msimu huu Aishi Manula akiwa miongoni mwa magolikipa ambao wanaongoza na kwa kuwa na clean sheet nyingi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Aishi Salum Manula kwa upande wake ana clean sheet 16 na tunaona nafasi yake itachukuliwa na golikipa namba 2 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Beno Kakolanya. Ukiachana na Aishi Salum Manula kuukosa mchezo wa Simba leo, Tadeo Lwanga Engineer naye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Tunaona kiungo huyu amekuwa muhimili mkubwa katika safu ya kiungo ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine tunaona Tadeo Lwanga ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, na tunaona mbadala wake mpaka sasa huenda akacheza Saidi Hamisi Ndemla. Na mchezaji wa tatu ambaye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Mchezaji huyu tunaona mpaka sasa kesi yake haijatolewa hukumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia aliweza kusimamishwa kwa kuwa na makosa mawili, utovu wa nidhamu, naye siku ya leo ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Na hii ndio orodha ama hiyo ndio orodha ya wachezaji watatu makini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukianza kuongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Aishi Manula, huyu ni golikipa, na mchezaji mwingine ni Jonas Gerard Mkude. Hao siku ya leo watakosa mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Na ukiangalia mchezo huu una umuhimu sana kwa Simba kwa sababu wanahitaji alama 6 ili waweze kutawazwa kuwa mabingwa wa Vodacom Premier League. Sasa siku ya leo wanakwenda kutafuta pointi 3, na pointi 3 zijazo watazitafuta kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo siku ya leo tutawakosa wachezaji hao, lakini tunaona kwa upande mwingine mibadala wapo. Ukiangalia katika safu ya kiungo tunaweza kumshuhudia siku ya leo Saidi Hamisi Ndemla, kuna Muzamiru Yasin na Erasto Nyoni Edward, hao wanaweza wakasimama nafasi ya mchezaji Tadeo Lwanga na mchezaji anayefahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude. Lakini katika safu ya golikipa kuna Beno Kakolanya na golikipa namba 3 Ali Salim. Lakini turudi siku ya leo, Chama atakuwepo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini hiyo ndio story ambayo tumekusogezeana kuhusiana na wachezaji ambao watakosekana ndani ya kikosi cha Simba dhidi ya Mbeya City. Hebu dondosha maoni yako, mfano Aishi Manula, Clatous Chama na Tadeo Lwanga, nani ana umuhimu sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na yupi ukisikia yupo kwenye kikosi chako cha Simba pressure inapanda juu, unakuwa roho juu juu, amani inakosekana kabisa licha ya kuwa kuna mbadala wake. Hebu tuambie kati ya Aishi Manula, Clatous Chama, Tadeo Lwanga na Miquissone, nani akosekana katika kikosi cha Simba unakuwa pressure juu juu? Dondosha maoni yako. Asante, bye bye.